Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Utampata kwa 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Jofu pamoja na Damian kutoonana kwa siku nzima, Jofu sasa alikuwa ameonana na Damian, ambapo Damian alikuwa anakiri kama kuna mtu hatakiwe kabisa kujua siri ile, basi alikuwa ni huyo Jofu. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Hapo sasa walizungumza mambo mengi na hata ilipotimia saa 3 walimwona Shifati alikuwa anaingia darasani kwao na kutazama moja kwa moja kwenye dawati lao. Alipoona kwamba walikuwa wawili, aligeuka na kuondoka zake kurudi tena darasani. Huyu naye sijui hata amefuata kitu gani hapa, alilaumu kimoyomoyo tu Damian, japo haikuweza kusaidia kitu, maana Jofu hakuondoka mpaka kengele ya mwisho kabisa iliposikika na wanafunzi walielekea mabwenini kwao muda ule. Haikuishia siku hiyo tu ya Jumatatu, hata siku iliyofuata ilikuwa ni vile vile tu. Damian alipewa mapochopocho, lakini ratiba ya kukutana ilikuwa ni ngumu. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba masomo yalikuwa yameanza rasmi kabisa mara baada ya walimu kuingia usiku wa Jumatatu, na pia mlinzi kuanza kuja shuleni, yani kazini kwake, kitu ambacho kiliwapatia tabu sana wapenzi hawa. Ambapo siku ya Alhamisi Shifati alitafuta mbinu ambayo hii ingeweza kuwakutanisha na kufanya mambo yao kama kawaida, na muda ambao ungefaa ulikuwa ni mchana mara baada ya vipindi vya darasani. Ilikuwa ni saa 9:30 ya siku ile ya Alhamisi. Wanafunzi walijipanga mstari kwa ajili ya kupangiwa kazi za jioni. Walikuwa wamesimama kimakundi, yani kutokana na madarasa yao walivyokuwa. Mwalimu alikuwa ni mmoja tu pale mbele, na kwa wasimamizi wengine walikuwa ni viongozi wa wanafunzi, na kati yao alikuwepo Shifati ambaye huyu alikuwa amevalia gauni refu na kitenge ambacho alikuwa amefungia kiunoni, ambaye huyu licha ya kujitahidi sana kukopesha macho yake asitazame kule kwenye kundi la form 1, lakini akajikuta akiwa anatazama tu, na kila ambapo alikuwa anatazama alijikuta macho yake alikuwa anakutana na macho ya Damian, na wote walikuwa wanatabasamuliana tu na kukopesha macho yao, na huku kaka mkuu alikuwa anaendelea tu kugawa kazi na mwalimu wa zamu alikuwa anatazama tu mwenendo wa zoezi hilo. Mara baada ya utaratibu wa ugawaji wa kazi kukamilika sasa, ndipo Damian akamwona Shifati alikuwa anamnong'oneza jambo Daniel, yani kaka mkuu. Okay, sasa sikiliza kutoka kwangu sawa. Hadija Shaibu pamoja na Damian Lambert mtamuona Shifati kuna kazi anaenda kuwapatia sawa sawa, alitangaza vile kaka mkuu, na hapo Damian alihisi kusisimka mwili wake kabisa kwa kujua kabisa kwamba mpenzi wake huyu alikuwa amemtoa kwenye kazi ambazo kikawaida hazikuwa nyepesi hata kidogo. Hadija ndiyo yule yule ambaye alikuwa amemletea samaki siku ile mchana, na mara nyingi alikuwa anatuma kwa Damian wakati wa chakula, ambaye huyu sasa mara baada ya kutawanyika walitoka moja kwa moja na Damian kumfuata Shifati, huku wanafunzi wengine sasa walikuwa wanaelekea kwenye majukumu yao waliokuwa wamepangiwa. Hadija, nenda basi kafue zile nguo, kazi ataenda kufanya Damian, alizungumza vile Shifati, na Hadija aliondoka zake sasa na kuacha wawili hawa ambao walikuwa wanashindwa kabisa hata kutazama na usoni mchana huu. Naye twende basi unisindikize kule, maana kutoka nimefika hapa shuleni sijawahi kabisa kwenda njia ya kule, alizungumza vile Shifati akiwa anaonyesha upande wa magharibi mwa shule ambako huko kulikuwa na barabara ya kuelekea na Ndugutu kijijini kabisa, lakini kulikuwa na msitu mnene kweli kweli wa miti. Safari ilianza taratibu akikatiza majengo ya shule kabla hawajaasha na kuingia Polina na Ndugutu kule ambapo walitembea kimya kimya kama mita 100 hivi, kiasi cha kutokuona kabisa majengo ya shule. Damian, hujamwambia mtu kweli tulichofanya ile siku usiku? Aliuliza vile Shifati ambaye huyu alikuwa anatembea sambamba na Damian na alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Siwezi kumwambia mtu yeyote ule. Daniel mwenyewe aliniuliza kuhusu vile vitu ulivyokuwa unanipatia, nikamwambia tu kwamba nilikubebea begi, alijibu vile Damian. Mwezi alikuja kuniambia asante kwa keki, nikamwambia kwamba nilikupatia wewe kwa sababu ulinisaidia begi, alizungumza vile Shifati ambaye sasa alikuwa anatazama kushoto na kulia, yani kule kwenye vichaka vya msitu huu. Tusiende mbali basi, mwenzako anaogopa, alizungumza vile Shifati kwa sauti ya kujidekeza, na hapo Damian sasa akajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafuatiwa na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatakiwa kutokea jioni ile ndani ya misitu ile ya Nandugutu. Lakini licha ya kujua hivyo hakuweza kabisa kutoa maoni yoyote, kwa akamwacha Shifati mwenyewe atoe maamuzi tu. Basi ongoza njia Damian, jua kwamba tunatakiwa kuwahi kuoga, Alizungumza vile Shifat kwa msisitizo na huku alikuwa anaonyesha kijichochoro cha kuingilia porini hivi. Hapo sasa Damiani hakusubiri Shifat azungumze mara mbili. Alichepuka na kisha kuingia porini pale pale. Shifat alikuwa anafuatwa nyuma yake, ambapo alitembea kwa tahadhari kwa mwendo wa hatua kama 20 hivi. Tayari walikuwa wamefika chini ya mti mmoja mkubwa uliojifunga vyema kabisa kwa matawi yake. Yalikuwa yametawanyika vizuri kabisa matawi haya. Hapa sipatakuwa pazuri, watu hawataweza kutuona, alizungumza vile Shifat kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anaingia chini ya maficho yale ya mti mkubwa. Chini ya mti ule palionekana kuwa ni sehemu ambayo ni kama kuna watu walikuwa na tabia ya kutembelea pale mtini mara kwa mara, maana hapakuwa na nyasi hata kidogo, na pia kulikuwa na alama za nyayo za viatu vya watu. Mbona kama kuna watu wanakujaga hapa mara kwa mara, alizungumza pale Shifat, na huku wote walikuwa wanatazama kuzunguka kwenye eneo hilo ambapo aliweza kuona pakiti za mipira ya kiume ambayo hii ilikuwa imetumika. Hapo sasa walitazamana usoni na kisha kutabasamuliana, maana walishagundua kwamba eneo hilo ilikuwa ni maalum kwa kunyanduliana tu. Tufanye haraka haraka basi tuondoke wasije wakatukuta hapa, alizungumza pale Shifat, na huku alikuwa anafungua kitenge kutokea kiunoni na kutandika chini. Na vua basi na wewe ulale hapo, alizungumza pale Shifat, na huku naye pia alikuwa anapandisha gauni lake na kuvua nguo yake ya ndani. Damiani hakuzoba kabisa, na sasa alifungua mkanda wa suruali yake na kisha kufungua zipi yake na kisha akashusha suruali. Alishusha mpaka usawa wa magoti kabisa. Halafu alilala chali juu ya kitenge kile ambacho sasa kilikuwa kimetandikwa chini na Shifat, na huku dudu yake ilikuwa imesimama wima kweli kweli. Kumbe hata wewe ulikuwa unatamani eh? Mwenzako kutoka jana nimeshikwa na hamu kweli kweli, alizungumza pale Shifat, na huku alikuwa anasogea kwenye dudu ya Damian na kisha kuishika kidogo. Aliichezea kama vile alikuwa anaikagua, na huku Damian alikuwa anajichekesha chekesha tu mwenyewe. Mara baada ya kuridhika sasa na ukaguzi wake, akajiweka sawa juu ya Damian na kisha kuchuchumaa, akaikalia dudu ile na kazi ilianza pale pale. Lakini leo alibadilisha mkao ambapo alifanya kifo cha mende, ambapo alienjoy zaidi kuliko nyingine waliojaribu kama vile mbuzi kagoma kwenda, japo nayo ilimfurahisha kweli kweli Damian ambaye huyo aliweza kuona jinsi msambano wa Shifat ulivyokuwa unatikisika kutokana na viuno ambavyo alikuwa anazungusha. Mchezo ulikuwa ni mzuri kweli kweli kwao. Wakarudia mara tatu kupeana dudu, na walikuwa wanajikuta walikuwa na dumu pale mtini kwa masaa mawili, yani kutoka saa 9:30 mpaka saa 11:30, na ndio mida ambayo walivaa na kuondoka zao kuelekea shuleni. Na huku walikuwa wanazungumza kwa furaha kweli kweli na uchangamfu. Walikuwa wanaonekana kuzoeana kweli kweli bila kuoneana aibu kabisa. Ni kama walichochea penzi lao la siri hivi ambalo lilikuwa linazidi kushamiri na kushika kasi, kiasi kwamba siku ya Jumapili walitoka pamoja kuelekea mjini. Hakuna aliyewatilia shaka lolote pale ambapo alikuwa amewaona wakiwa wawili, maana ni watu wawili waliokuwa na muonekano tofauti kabisa. Hata wewe msikilizaji, kama ungewaona watu hao wawili, basi lazima ungefikiria labda pengine ni mtu na dada yake, ama Shifat anaongozana tu na Damian ili kusudi kumtuma sehemu. Hata wanafunzi wenzao pia walishuhudia kwamba ulikuwa na ukaribu wa kawaida tu uliosababishwa na ukaribu wa Shifat na Jofu kama Ganga, ambaye huyo ndiye mtu pekee pale shuleni ambaye alikuwa karibu zaidi na wawili hawa. Siku ile ya Jumapili walizunguka madukani wakinunua vitu vingi pamoja na nguo chache za Damian, ambaye huyo kiukweli upande wa mavazi hakuaga na nguo kabisa, na licha kutembea karibu mji mzima hawakupata sehemu ambayo wangeweza kupeana dudu kisawasawa, maana walikuwa wanahitaji kupata sehemu tulivu ambayo wangeweza kuburudika mpaka kiu zao zote ziishe. Walikosa sehemu ya kufanyia mambo yao kutokana na wanafunzi kutapakaa kweli kweli kila kona katika mji ule mdogo. Nimepata wazo Damiani, inabidi sasa sisi tuje huku siku ya darasani. Tutaomba ruhusa kama tunaelekea hospitali hivi, alafu tunakuja kutafuta sehemu nzuri tunafaidi we mpaka tuchoke basi, na kisha tunarudi tena shuleni. Lilikuwa ni wazo la Shifat, na huku Damian alikuwa anacheka tu katika moyo wake ndani. Ni kweli kabisa walifanikiwa. Siku ya pili waliomba ruhusa kwamba walikuwa wanakwenda hospitali, na bahati ilikuwa upande wao, maana walikuwa ni wao wawili tu, na kawaida ni kwamba hospitali ambayo walikuwa wanaitumia ilikuwa ni hospitali ya wilaya ambayo iko mjini kabisa. Walipofika mjini walienda na kisha kusingizia walichosingizia, waliandikishiwa dawa na kisha kuondoka zao kuelekea walikokuwa wameelekea ambako jana walipaona. Hapo sasa ilikuwa ni kama walikuwa fungate hivi, maana walijifungia ndani na kupeana mambo kutwa nzima, na huko alikuwa anaagiza chakula kupitia mhudumu wa pale gesti ambapo alikuwa amelipia. Yani walinyanduana, na huko alikuwa anabadilisha mitindo mbalimbali ambayo alikuwa anaijua kiasi cha kuyamaliza kabisa katika mizunguko mitano na kubaki wakiwa wanacheza cheza tu kitoto, michezo iliyojaa mapenzi na mahaba mazito kabla hawajamaliza mzunguko wa sita ambapo ulihitimishwa saa 8 za mchana, na kisha waliingia bafuni kuoga kabla hawajaanza safari ya kwenda shuleni. Na kunjiani walikuwa wanafanya na michezo ya kimahaba na kuzungumza kwa furaha na walikuwa wanacheka kwa raha zao tu. Mtindo huo mpya wa maisha ya mapenzi yao waliupenda kweli kweli na kuutumia kila wiki mara moja, ikiwa ni kuomba ruhusa ama wanatoroka tu. Ziko siku ambazo walirudi saa 11 jioni na walifaidi zaidi kipindi cha likizo ya mwezi wa 9 ambapo wote wawili walibakia shuleni pamoja na wanafunzi wachache tu wale ambao walikuwa wanaishi mbali, na kwa wanafunzi wenzao walikuwa wameenda majumbani mwao kwa ajili ya likizo. Hapo sasa ni kama walikuwa wameshafunga ndoa hivi. Wahenga wa Kiswahili kutoka Njombe kule kwake na Felix Mwenda waliwahi kusema kwamba ngoma ikivuma sana ujue kwamba inakaribia kupasuka, ama ule msemo mwingine wanaosema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hakika ilikuwa ni huzuni kubwa kweli kweli. Mwezi wa 11 wakina Shifat walimaliza mitihani yao ya mwisho kabisa na kuondoka zao shuleni kuelekea majumbani mwao, kila mmoja wao akiwa mwenye huzuni na upweke mkubwa kweli kweli. Bahati nzuri siku hizo hapakuwa na uangalizi mkubwa sana pale shuleni. Kwa hivyo hata siku ya kuondoka pale shuleni pia waliondoka pamoja mpaka na Mtumbo mjini pamoja na Damian, ambako walilala pamoja na walikuwa na pia na dudu kama kawaida usiku kucha. Na asubuhi sasa waliagana kwa huzuni kubwa kweli kweli, kwa sababu Shifat ndio alikuwa amehitimu elimu yake pale sekondari. Damian, mimi sijui kabisa kama nitaweza kukusahau katika maisha yangu yote. Nakiri kwamba nitakuwa mpweke sana, na kama ungekuwa naweza ungekuwa unakuja Dar es Salaam wakati wa likizo, alizungumza vile Shifa tena kwa machozi alikuwa na mlengalenga machoni mwake tu. Labda mimi nikwambie kitu Shifat, kwangu kuwa na wewe ilikuwa ni kama bahati, sidhani kama itaweza kujirudia mara mbili mbili katika maisha yangu haya, alizungumza vile Damian, ambaye huyo sio tu kuwa na mwanamke mrembo kuliko wote kama huyo aliyewakataa wanaume wengi pale shuleni, lakini pia kijana huyu kutokana na ufukara wa familia yake ilikuwa ni bahati sana kwake kuweza kutembea na msichana mrembo na mzuri aliyetoka kwenye familia ya kitajiri kama huyo Shifat, ambaye mara baada ya kusikia hivyo sasa alitabasamu na alikuwa anafuta chozi lililokuwa linadondokea shavuni kwake. Damian, usije kushangaa siku utakaponiona nimekuja nyumbani kwenu kukufuata wewe. Wacha kwanza tutafute maisha yetu, alizungumza pale Shifat. Na wakati walipokuwa stendi, Shifat akiwa anapanda gari mara kasita kidogo na kisha kushuka na kisha akamrudia Damian tena na kumkumbatia kwa nguvu bila kujali macho ya watu ambao hawa walikuwa wanawatazama kwa mshangao kweli kweli, na kisha kumnong'oneza Damian. Damian, kwa lolote ambalo litajitokeza, lakini kumbuka kwamba bado hatujaachana mimi na wewe, alizungumza vile Shifat, na Damian akaitikia kukubaliana na hilo. Bado hatujaachana Shifat, alizungumza vile Damian, japo moyoni mwake alikuwa anaamini kwamba ingekuwa ni vigumu sana kwa yeye kumwona Shifat kwa mara nyingine tena, maana hakuwa na ndoto yoyote ya kwenda Dar es Salaam. Ukweli Shifat aliondoka na huko Damian alikuwa analisindikiza tu gari kwa macho yake mpaka lilipotokomea kabisa upande wa Songea mjini, na yeye alirudi shuleni kuanza maisha mapya kabisa ya ukapela, na huko alikuwa amegubikwa na huzuni kubwa kweli kweli iliyochanganyikana na upweke ambao huo ulidumu kwa miezi mitatu, yani mpaka walipofungua shule mwezi wa kwanza kabisa mwaka uliofuata, yani mwaka 2001, bado alikuwa ni mpweke kweli kweli bwana Damian. Maisha yalizidi kuendelea mbele tu. Damiani alikuwa anaendelea tu na shule kama kawaida katika mazingira magumu vile vile. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kipato kidogo cha wazazi wake ambacho alikuwa nacho. Yeye alikuwa analazimika kuwasaidia kazi za shamba kipindi cha likizo, na wakati mwingine alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo za muda ambazo hizi zingempatia kipato kidogo ambacho kitamsaidia yeye pamoja na wazazi wake huko kijijini. Japo alishakubali matokeo juu ya kutengana kwake na Shifat, lakini bado hakuacha kumwaza kichwani mwake. Mara nyingi alikuwa anamkumbuka sana. Hakuweza kuwasimulia rafiki zake juu ya mahusiano yake ya siri, maana hakuna mtu yoyote ambaye angemwamini kama angeamua kumwambia kwamba ameshawahi kula kitumbua cha Shifat. Mwaka 2003 Damiani naye alimaliza shule na alikuwa anaambulia Division 4, yani alama ya 4 yenye pointi 32. Haikuwa ni alama nzuri sana kwake, maana isingemsaidia kupata chuo wala kazi yoyote zaidi ya kuwa na cheti ambacho kingemtambulisha kwamba alikuwa amemaliza shule kidato cha 4. Lakini mavuno ya kile ambacho alikuwa amekipanda hayakuwa mazuri, maana hakuwa ni mwanafunzi mwenye kupenda kujisomea bwana Damiani. Maisha pale kijijini yalikuwa na magumu sana kwake Damiani. Alijitahidi sana kufanya kazi mbalimbali ikiwepo kulima na kukata mkaa.
Lakini bado haikusaidia kabisa kulainisha ugumu wa maisha yale. Lakini bahati nzuri kwake, mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 2004 mwezi wa 11, alikuja kijana mmoja pale kijijini ambaye huyo alikuwa anaitwa Fred, mtoto wa mzee Hiela, ambaye huyo alikuwa anaishi Dar es Salaam kwa miaka 4 sasa hivi, ambaye muonekano wake ulikuwa ni wa kuvutia. Alikuwa anapendeza kwa mavazi ambayo alikuwa anavaa, japo yeye alikuwa anafanya kazi za uangalizi wa shambani huko Dar es Salaam. Lakini kiukweli kijana huyo alionekana mwenye maisha mazuri kweli kweli. Ungefananisha muonekano wake na kama mwalimu wa shule ya msingi ya huko kijijini kwao. Na tena alikuwa amekuja na zawadi kadhaa kwa wazazi wake ambao hawa walifurahia kweli kweli kupata zawadi kama hizo. Ukiachilia mbali zawadi hizo, lakini pia siku za nyuma alikuwa anawatumia pesa mara kwa mara wazazi wake. Fredi ni kijana mwenye umri sawa na Damiani na walisoma pamoja shule ya msingi, lakini mwenzake aliishia darasa la 7 tu na kuchukuliwa kwenda kufanya kazi za shambani huko Dar es Salaam. Na ilikuwa ni kawaida kwa wanafunzi wa shule ya msingi kuachia masomo njiani, hasa kwa wanawake ambao baadhi yao sasa waliishia kupata ujauzito kwa wenye bahati ya kuolewa, na wale wengine kuishia kuacha masomo na kulea tu watoto wao. Kumbe Dar es Salaam kuzuri sana kaka, na una jinsi ulivyopendeza, alisifia vile Damian siku moja alipokutana na huyo Fredi. Ndio Damian, kama vipi twende bwana, kuna mzee mmoja hivi anahitaji mtu wa kulinda shamba lake, alizungumza vile Fredi ambaye alikuwa na simu ya mkononi ambayo hii kiukweli iliisha kutembea nayo kila sehemu kule kijijini akiwa anaonyesha wenzake, lakini haikuwa na mtandao, maana miaka hiyo huduma za simu za mkononi zilikuwa bado hazijafika kule Mpitimbi kwa katibu kata waliyemkata masikio. Wazo la Fredi kwenda Dar es Salaam kufanya kazi lilimvutia kweli kweli Damian ambaye huyu aliona kwamba hiyo ndiyo nafasi ya yeye kujipatia pesa na kusaidia familia yake, yani baba, mama pamoja na ndugu zake ambao sasa walikuwa shule ya msingi. Kweli Fredi, kwa hivyo sasa naweza kupata kazi Dar es Salaam? Aliuliza vile Damian kwa shauku kweli kweli, ambaye licha kuanza kipato ambacho angekipata huko Dar es Salaam, lakini alifikiria kwamba anaenda kukutana na mpenzi wake Shifat. Alikuwa ameshasahau kabisa kwamba bahati haiji mara mbili mbili. Na tena kaka, kwa juhudi zako za kazi bosi wako atafurahia kweli kweli, na kuhusu nauli wala usijali kabisa. Tukifika mjini tutampigia simu, atatutumia nauli kwenye basi, halafu ndo tutaenda. Alizungumza vile Fredi kwa sababu kipindi hicho bado hakukuwa na huduma za fedha kwenye simu, nauli na mizigo mingine yote ilikuwa anatuma kwenye basi. Na alikuwa anazungumza vile na alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anakizungumza. Mimi mbona sina shida kabisa kaka, utaniambia tu siku za kuondoka kusudi nijiandae basi, alizungumza vile Damian akiwa anaonyesha kufurahia waziwazi kabisa safari hiyo ya Dar es Salaam. Mwanzoni mwa mwezi wa 12 kwa mara ya kwanza kabisa Damian aliingia Dar es Salaam na kukabidhiwa kwa bosi wake ambaye huyu alikuwa ni kigogo mmoja wa serikali mwenye umri wa utu uzima hivi ambao huu unaoelekea uzee kabisa. Sidhani kama itakuwa ni vyema kumtaja kwa jina, lakini alikuwa anaishi yeye pamoja na mke wake na vijana wake watatu wa kiume ambao hawa mdogo kabisa ndiye alikuwa anasoma CBE, lakini wale wengine wakubwa, mmoja alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi ambaye huyo bado alikuwa anakaa ndani ya jumba kubwa la mzee baba yao, lakini alikuwa bado hajaoa. Mwingine ambaye ni wa pili alikuwa ni mfanyakazi wa benki ya uwekezaji, naye pia hakuwa ameoa, lakini alikuwa anaishi pale pale kwa wazazi wake. Mke wa mzee huyo naye pia alikuwa anafanya kazi serikalini, wizara moja na mume wake vile vile. Tofauti na vile ambavyo Damian alikuwa mzania kwamba atapelekwa mashambani kulima, ni kwamba Damian alipewa chumba chake nje ya jumba hilo kubwa, yani upande wa pili wa eneo kubwa la jumba la mzee huyo ambaye huyo alikuwa anaishi Kongo ya Mbagala huko, ambako pia kulikuwa na banda ambalo mwanzo Damian hakujua kabisa alikuwa ni mabanda ya nini. Chumba kilikuwa ni kizuri chenye kitanda kizuri na mashuka ya kupendeza. Hakika walionyesha kumjali kweli kweli kijana wetu ambaye mara nyingi pale nyumbani alikuwa anashinda na dada wa kazi tu, maana wanafamilia wote walikuwa wanashinda kazini. Alikuwa anakula vizuri na kupata mahitaji yake yote vizuri kabisa, na huku alikuwa anasubiria mshahara wake utoke wa shilingi 20,000 mwisho wa mwezi. Kumbuka kwamba kipindi hicho ilikuwa ni pesa nyingi kweli kweli, 20,000. Wiki moja baadaye Damian alikuwa ameshazoea tayari mazingira. Ndipo sasa alipofahamishwa kazi ya yale mabanda makubwa kwamba yalikuwa ni mabanda ya kufugia kuku wa kisasa, kuku ambao yeye binafsi alikuwa anawasikia tu, hajawahi kabisa kuwaona hata kwa macho hapo kabla. Damian alipewa habari hizo na dada wa kazi aliyemkuta pale nyumbani kwamba kulikuwa na mfanyakazi wa kiume ambaye huyu alikuwa anahudumia kuku na alikuwa anasimamia ufugaji wa kuku. Ilikuwa ni mara baada ya jamaa huyo kuacha kazi na kurudi kijijini kwao Vigoda huko Handeni mkoani Tanga, ikisemekana kwamba alikuwa ameitwa kwa dharura, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kurudi tena.
Mama mwenye nyumba ambaye ndiye mwenye mradi wa kuku alileta vifaranga vingi kweli kweli na kuweka bandani. Damian alianza kuhudumia na alikuwa anapewa maelekezo yote juu ya nini cha kufanya kwa kuku wale. Haikuwa ni kazi ngumu kabisa kwake Damian kulinganisha na kazi ambazo hizi alikuwa anazifanya kijijini Mpitimbi. Zaidi siku za kwanza kwanza alikuwa analazimika kuwa makini kweli kweli usiku kucha kuhakikisha kuku wanapata chakula muda wote na kwa wingi, na maji pia wanapata muda wote. Miezi mitatu ya kwanza mpaka kuku wanakuwa wakubwa na kuanza kutaga ni vifaranga 6 tu ndivyo vilikuwa vimekufa. Hiyo ilionyesha kumpendeza kweli kweli bosi wake wa kike ambaye huyo alimsifia kweli kweli Damian kwa utunzaji mzuri wa kuku wale. Damian, mbona kama ulishawahi kufuga kuku hapo mwanzo jamani? Yaani mimi nilichukua vifaranga vingi nikiwa nadhani ya kwamba vingi vitakufa, lakini umejitahidi sana jamani, alizungumza vile mama mwenye nyumba akionyesha kuvutiwa kweli kweli na umakini wa Damian. Sisi tunafugaga kuku wa kawaida tu mama. Hawa ndio kwanza mimi nimeanza kuwaona hapa tu, sijawahi kabisa hata kuwaona, alizungumza vile ukweli kabisa Damian ambaye huyo alishakusifiwa vile, lakini alizidisha juhudi katika kuhudumia kuku wale. Alikuwa anawapatia chanjo na chakula kwa wakati, na huku kuku hao sasa walikuwa wanataga vizuri kabisa na kusababisha wakusanye mayai mengi kiasi ambacho hakikuwahi kabisa kutokea hapo mwanzo. Na kitu hicho sasa kilisababisha mwezi wa 4 wa ajira hiyo Damian aongezewe 5,000 kwenye mshahara wake ambao huu alikuwa anautunza kwa ajili ya kuwatumia wazazi wake huko kijijini, na kwa alikuwa anatumia kidogo kununua mahitaji yake muhimu akiwa huku Dar es Salaam. Mabosi wake walivutiwa kweli kweli na kijana huyo ambaye walimhudumia kama mtoto wao kabisa, na huku alikuwa anamnunulia nguo na kumpatia vitu muhimu pamoja na kumfundisha kuendesha gari pia. Na mara baada ya miezi 6 kupita tayari alikuwa na uwezo wa kuendesha gari mwenyewe, ambapo alipatiwa na leseni na kuanza kutawanya mayai kwenye hoteli mbalimbali ambazo bosi wake alikuwa anaingia nazo zabuni ya bidhaa hiyo ya mayai, na huko pia walikuwa wanamnunulia simu kwa ajili ya kuwasiliana na wateja wao wa mayai. Kitu ambacho alijifunza mabosi wa Damian na kumfanya wampende zaidi ulikuwa ni uaminifu. Na kumbe kijana wao yule wa kwanza alikuwa na mtindo wa kuiba mayai na kuuza kwa siri kwenye banda la chips, ambako huko alikuwa anajipatia wateja wengi tu kutokana na kuuza kwa bei ndogo. Haikuishia kwenye mayai tu, alikuwa anauza mpaka kuku ambao hawa alikuwa anasingizia kwamba walikuwa wamekufa. Katika kipindi hicho chote cha miezi 10 ambacho Damian amekuwa hapa Dar es Salaam, hakuacha kumwaza mpenzi wake Shifati ambaye licha kuzunguka jiji hili ambalo ni kubwa kweli kweli, lakini bado hakuweza kabisa kumwona mpenzi wake huyu, na hiyo ilisababisha kate tamaa kabisa ya kumwona mwanamke huyo kutokana na kutokujua mtaa ambao walikuwa naishi wala kuwa na nambari zake za simu. Na kingine ambacho Damian alikuwa na wazo na kuamua kuondoa kabisa wazo la kuonana na Shifat ni kwamba alijua kutokana na uzuri wa msichana huyo mpaka sasa atakuwa ameshaolewa tu na kujipatia familia yake. Kwa hivyo hata angefanikiwa kumuona ingekuwa ni kazi bure tu. Kwa hivyo sasa aliendelea tu na mambo yake mengine, na alikuwa anapanga safari moja aende kuangalia mwanamke wa kijijini kwao. Japo hapa mjini kulikuwa na wanawake wengi wazuri wenye kupendeza, lakini kiukweli Damian hakuona kabisa kama kwa hadhi yake ya sasa anaweza kupata bahati ya kuwa na mmoja wa wanawake wa huku mjini, kama ile bahati iliyomtokea wakati ule anasoma kule shuleni kwa kumpata Shifat. Na sio kwamba ni wanawake wote walikuwa na hadhi ya juu sana hapa mjini kiasi cha yeye kujishusha hivyo. Hapana, kulikuwa na wanawake wengi tu wa hadhi kama yake, lakini kiukweli bwana Damian kwa jinsi maisha ambavyo alikuwa anaona yapo na maneno mengi ambayo amewahi kuyasikia kuhusu wanawake wa mjini, aliona bora tu arudi kijijini kwao Mpitimbi akaoe huko na kisha kumleta mwanamke huku mjini. Mara baada ya mwaka mmoja na nusu kupita sasa, tayari Damian alikuwa ameshafanikiwa kupandishwa mshahara na kulipwa sasa 100,000, na alikuwa ameshapata njia sahihi ya kutuma pesa Songea kwa wazazi wake, ambapo sasa alikuwa anatumia kupitia kwa rafiki wa mtoto wa bosi wake ambaye huyu alikuwa ni afisa wa polisi pale Songea mjini. Na sio pesa tu, alikuwa anatumia mpaka baadhi ya vitu ambavyo aliona ingefaa kama angewatumia kutokana na ualimu wake kule mkoani. Lakini wahenga wa Kiswahili kutoka Njombe kule kwake na Felix Mwenda walituachaga msemo mmoja mzito ambao sijui hata ni kwa nini wazee hawa walikuwa wanatuachia misemo mingi ya kuumiza vichwa. Inawezekana labda pengine walikuwa wanaishi katika mazingira magumu, na ndio maana walikuwa nafikiria pia na hau pamoja na misemo kama hii mingi ya maumivu. Eti walisema kwamba wa moja havai mbili. Unajua ni kwa nini nasema hivi? Yaani wakati maisha mnyokia kijana wetu Damiani, anavaa vizuri, anapendeza, mwili umenawiri, anakula vizuri, na tena alikuwa ameshaanza kujifunza kunywa na bia pia. Ndicho kipindi ambacho alipokutana na jambo ambalo hili lilisababishwa na kijitabia chake cha kukojoa nje nyuma ya banda la kuku.
Sasa kwa jinsi ile sehemu ilivyokuwa upande ule wa banda la kuku, kulikuwa na uzio hafifu wa maua hivi ambayo yangemzuia mtu mwingine kuingia ama kuona kiurahisi mle ndani ya eneo hili la bosi wake Damian kuna kitu gani. Na pembeni ya eneo hilo sasa kulikuwa na nyumba moja kubwa ambayo hii mmiliki wake alikuwa anawapangisha watu. Lakini kwa macho na hisia za Damian hakuwa na wasiwasi kabisa kwa kuona kuwa upande huu unaotazamana na eneo lao hakukuwa na mlango zaidi ya madirisha madogo madogo tu, mara nyingi yanakuwaga yamezibwa tu na pazia. Kwa hivyo kiukweli Damian hakuwa na wasiwasi wote kabisa pale ambapo anakuwa amebanwa na mkojo. Alikuwa anazunguka nyuma ya banda la kuku na kisha kufungua zipu yake ya suruali yake ya kazi na kisha kutoa dudu yake na kuanza kumwaga mikojo tu. Na kama unavyojua muonekano wa mkwaju wa kijana wetu ambaye ndio kitu pekee ambacho alikuwa amejaliwa katika maisha yake. Hakika licha kukosa mwili mkubwa, lakini alikuwa amejaliwa kweli kweli kifaa hicho cha uzazi, na anapomaliza angekung'uta na kisha kurudisha ndani na kisha naendelea tu na kazi yake. Tabia hii ilidumu kwa muda mrefu kidogo. Kila ambapo alikuwa anabanwa na mkojo alikuwa anatoka katika eneo hili na kisha kukojoa. Hata siku moja akiwa ametoka kukojoa sasa na anarudisha kifaa ndani, mara akasikia sauti. Mambo Damian. Ilikuwa ni sauti fulani tamu ya kike kutoka upande wa ile nyumba ya jirani. Kiukweli ilimshtua kweli kweli Damian ambaye huyu aliinua macho yake haraka na kisha kutazama ambaye alikuwa anamsalimia alikuwa ni nani, na macho yake sasa yalitoa kwenye moja kati ya madirisha saba yaliyokuwa mbele yake, dirisha ambalo lilisha kufunuliwa pazia, lakini pia kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye uzuri wa kuvutia ambaye huyu alisha kumfahamu kutokana na kukaa jirani yao, lakini hawakuwa na mazoea kabisa, ambaye sasa alikuwa ameachia tabasamu laini na kwa macho yake alikuwa amelegea hivi. Poa poa tu mambo, alisalimia vile Damian, na huku alikuwa anageukia pembeni na kufunga zipu ya suruali yake, na huku akijua fika kabisa kwamba lazima mwanamke huyu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la mtoto wake, yani Mama Shukuru, ambaye alikuwa anaishi na mtoto wake tu japo hakuwa na kazi yoyote, lakini alikuwa anaonekana mwenye maisha ya kawaida ya kujipatia mahitaji yake muhimu na binti yake mdogo ambaye huyu sasa alikuwa anasoma chekechea na alikuwa anasoma kwenye shule ya kufuatwa na basi la njano. Hakika Damiani alikuwa katika aibu kubwa kweli kweli kwa kuhisi kwamba mwanamke huyu ambaye umri wake ni kama alikuwa amemzidi kwa miaka 7 alikuwa ameona kila kitu hivi. Poa tu Damiani mwenzako na shida, ngoja nije kukuona, alizungumza vile Mama Shukuru mwenye wingi wa tabasamu, na kisha alitoka pale dirishani na kufunika pazia. Alikuwa anamwacha Damiani, alikuwa anajiuliza juu ya shida ya mwanamke huyu, na huku aibu alikuwa anamtafuna ndani kwa ndani tu. Hata sijui ni kwa nini sikuangalia kama ananichungulia. Alikuwa anawaza vile Damiani, na huku alikuwa anajitazama kama alikuwa amejiweka vizuri sehemu zake za siri, akaona kwamba zilikuwa zimekaa vizuri kabisa, japo alama ya dudu huwa haiondokagi pale mbele ya zipu yake. Kwa hivyo Damiani aliendelea tu na kazi zake kama kawaida, na huku alikuwa anamsubiria tu huyu mwanamke aje aeleze shida yake ni ipi, japo kichwani mwake alikuwa anajiuliza kweli kweli, maana japo siku za hivi karibuni mwanamke huyu alikuwa anamsalimia kwa uchangamfu, lakini mbona hajawahi kabisa kuweka ukaribu wa mpaka Mama Shukuru afike hatua ya kuja kumaliza shida. Lakini alipokumbuka msemo wa shida haina mwenyewe, ndipo alipoona kwamba inawezekana Mama Shukuru akawa na shida kweli. Dakika 5 baadaye, Damiani sasa akiwa anaendelea tu na kazi zake pale kwenye banda, akasikia vishindo vyepesi vikitokea upande wa nje ya uzio. Aligeuka na kisha kutazama, na hapo ndipo sasa alipomwona Mama Shukuru akiwa hatua chache kutoka pale bandani, na hata macho yao yalipokutana, Mama Shukuru alitazama chini kwa aibu hivi. Naona unaendelea na kazi, alizungumza pale Mama Shukuru, na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe kidogo. Ndio, si unajua tena ndio mida ya kazi hii, alijibu vile Damiani, na huku alikuwa anamtazama tu mwanadada huyu ambaye umbo lake lilikuwa la kimama, yani alikuwa ni mnene kiasi, lakini kila kitu kilikuwa kinaonekana, yani kuanzia matiti yaliyojaa vizuri, tumbo kubwa kiasi, hips na makalio pia. Hata gauni lake lilikuwa limeishia magotini na kufunikwa na kanga upande mmoja. Hazikuweza kuzuia hips pamoja na makalio ya mama huyu kuonekana vyema kabisa jinsi ambavyo alikuwa amejaa. Mara baada ya salamu na maongezi ya mawili matatu yaliyoambatana na vicheko vidogo vidogo, na kwa Mama Shukuru akiwa anaelekezea macho yake kwenye uso wa dudu ya Damiani, alishindwa kabisa kumtazama kijana wetu usoni kutokana na aibu. Ndipo sasa alipoeleza shida yake mama huyo. Mwenzako nilikuwa na shida, nataka mayai mawili nimkaangie mtoto wangu, karibu anarudi kutoka shuleni. Lakini leo nilikuwa sina pesa, sijui naweza ukanikopesha nikakuletea pesa yako jioni. Alizungumza vile Mama Shukuru, na ukweli alikuwa anajaribu kumtazama Damiani usoni, lakini alishindwa kabisa kumtazama na kuamua kutazama chini kwa aibu, na huku macho yake alikuwa analenga kwenye dudu ya kijana wetu ambaye huyu ilifika wakati akaanza kujihisi unyonge sasa. Hakuna shida wala usio na wasiwasi kabisa, Alizungumza pale Damian na huku alikuwa anaingia bandani na kuokota mayai mawili na kumpatia Mama Shukuru ambaye huyu aliyapokea. Asante sana, yani anapenda sana mayai mwanangu Shukuru, alizungumza vile Mama Shukuru ambaye huyu aliondoka zake na kurudi kule ambako alikuwa ametokea. Alikuwa anamwasha Damian, alikuwa anashikwa na unyonge kwa kujua kabisa kwamba alikuwa ameonwa wakati anakojoa. Kiukweli mara baada ya kupata yale mayai sasa Damian hakuwa na mpango wote wa kupewa pesa na huyo dada, maana hakuwa na utaratibu wa kuuza mayai kwa siri kama vile. Kwa hivyo mpaka mida saa 12 jioni alikuwa ameshasahau kabisa juu ya mayai ambayo alikuwa amempatia Mama Shukuru, kitu ambacho alikikosea kabisa. Mara baada ya kumaliza kuoga mida saa 2 jioni, Damian aliingia nyumba kubwa kwenda kula ambako huko alikaa mpaka mida saa 3 hivi. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kutazama taarifa ya habari na kurudi chumbani kwake sasa, ambako ni kule kule karibu na mabanda ya kuku. Alikuwa anazunguka kwenye mabanda kutazama usalama wa kuku kwanza, na alipomaliza alielekea chumbani kwake ambako huko hakuwa na utaratibu wa kukifunga chumba hicho kama yupo katika maeneo ya hapa hapa jirani. Lakini basi ile tu anausukuma mlango na kuingia ndani, alishangaa kweli kweli kuona kama kulikuwa kuna giza, wakati yeye alikuwa ameacha kabisa taa ilikuwa inawaka. Na kingine ukiachana na giza ambalo lilikuwa limetawala mle ndani, Damian alisikia harufu fulani ya mafuta ambayo sio tu kuyatumia, lakini pia hajawahi kabisa kuyaona wala kusikia harufu yake ile kwa mtu mwingine yeyote. Lakini hiyo hakujali sana. Kwa hivyo yeye alipeleka mkono wake ukutani kwenye switch na kisha kuiwasha taa. Hapo ilibakia kidogo tu Damian aanguke chini kwa mshtuko mkubwa aliokuwa ameupata kwa kile ambacho alikuwa amekiona juu ya kitanda chake, ambapo sasa aliweza kumwona Mama Shukuru ambaye huyu alikuwa amevalia kigauni chepesi kilichokuwa na kuangaza mpaka kiasi cha kuonyesha ngozi ya mwanamke huyo mwenye mapaja manene aliyoachwa wazi kabisa. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na ufupi wa kigauni chake ambacho alikuwa amevaa, ambapo sasa kiliruhusu kabisa mpaka chuchu za maziwa yake mazuri kuonekana pale ambapo alikuwa amelala. Na kwa uhakika zaidi ya Mama Shukuru hakuwa amevaa nguo yoyote ndani ya gauni lake zaidi ya kanga ambayo alikuwa ameshaiweka pembeni wakati huo pale kitandani ambapo alikuwa amejilaza mwanamke huyo mwenye kutamanisha. Na usoni mwake alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu alikuwa amejiandaa kukubaliana nacho. Kwanza alikuwa amejipodoa kweli kweli, ungesema kwamba alikuwa na mtoko maalum usiku ule. Hakika ilikuwa ni mshtuko wa kupendeza kweli kweli na kusisimua kwa Damiani ambaye huyo hakushangaa kuona dudu yake ilikuwa inaanza kuleta fujo ndani ya boksa yake ambayo ilikuwa ameivaa. Ilikuwa inaanza kujitutumua kwa matamanio tu. Mambo Damiani, alisalimia vile Mama Shukuru kwa sauti tulivu na taratibu, na huku alikuwa na lambalamba midomo yake ya chini ambayo hii ilikolea rangi ya mdomo kama vile alikuwa amemwagia kabisa, na kwa macho yake alikuwa anaonekana kulegea kama vile mwenye kulewa pombe fulani hivi. Poa tu Mama Shukuru. Sikujua kama utakuwa humu ndani. Umefuata kitu gani usiku huu? Aliuliza vile Damiani ambaye huyu alikuwa anaonekana kushangazwa kweli kweli na ujio wa Mama Shukuru humu ndani. Jamani Damiani, si nilikwambia kwamba nitakuletea pesa yako jioni ama? Alijibu vile Mama Shukuru, na huku alikuwa anajigeuza na kisha kulala kiubavu ubavu pale kitandani, na huku kigauni chake kilikuwa kinazidi kujifunua tu, na huku mama huyu alikuwa anatazama sehemu za mbele za kiungo cha Damiani ambacho hiki kilikuwa kinaonekana wazi kabisa kwa jinsi ambavyo kilikuwa kimesimama. Hapo sasa Damiani hakuwa na la kufanya wala kupinga juu ya ujio wa kuleta pesa kwa mama huyu wa Shukuru. Oh sawa, lakini mbona hukuwa na haja ya kuleta pesa? Mimi nilikupatia tu kwa ajili ya Shukuru. Na tena mimi huwa siuzagi mayai kwa rejareja, huwa nauza kwa jumla tu. Alizungumza pale Damiani ambaye muda huu bado alikuwa amesimama tu na mlango bado ulikuwa wazi. Nashukuru sana, mimi sikujua kama umenipatia bure. Basi sawa, funga mlango basi tuzungumze kidogo. Alizungumza pale Mama Shukuru, na ukweli kwa anainuka na kufuata mlango ye mwenyewe, na kumtembeo wake ulikuwa kama vile alikuwa anafanya makusudi kabisa kuyatikisa makalio yake. Damiani alikuwa anazidi kuhamasika na kupata msisimko zaidi wa kimaumbile, na alipoyatazama makalio ya mwanamke huyo mwenye umbo la kutamanisha, alikuwa na makalio manene kweli kweli. Mama Shukuru aliinuka na kisha kufunga mlango mwenyewe na kurudi tena pale kitandani. Alijilaza tena na alikuwa anaacha kinguo chake kijifunue na kuacha vyombo nje kabisa, hasa usawa wa mapaja yake mpaka karibia na eneo la shamba la bibi kabisa. Mbona bado umesimama tu unanitazama tu Damiani? Njoo ukae basi hapa, alizungumza pale Mama Shukuru kwa sauti ya kubembeleza iliyokuwa na kuhamasisha hivi. Usijali Mama Shukuru, lakini unajua sasa hivi ni usiku sana, alizungumza pale Damiani akionyesha wasiwasi juu ya uwepo wa dada huyo pale chumbani kwake, ambaye hata wewe ungehisi kabisa kwamba maisha yake yalikuwa yanasimamiwa na mwanaume mwingine, maana ukiachilia mbali kuonekana na mwanamke ambaye alikuwa anampatia huduma zote, zile muhimu za ziada, lakini pia alikuwa anasomesha mtoto kwenye shule ya gharama kubwa. Sasa hizi pesa zote alikuwa anapata wapi? Wala usijali kabisa, hakuna mtu yoyote wa kumhofia, sawa? Hata Shukuru naye ameshalala zamani tu, alizungumza vile mama Shukuru ambaye sasa alijioza na kisha kulala kifudifudi, akaachia msambara wake kwa juu uliokuwa wazi kabisa kutokana na gauni lake kupanda juu na kuisha katikati ya makalio bila kuonyesha chupi yoyote. Kiukweli mama huyu aliona wazi kabisa jinsi ambavyo alikuwa anamtesa kijana wa watu. Maana dudu ya Damiani ilikuwa imesimama kweli kweli na kukaribia kuchana kabisa kaptula ambayo alikuwa ameivaa. Lakini mama Shukuru, ungejiweka vizuri basi kidogo, haoni kama unanipatia wakati mgumu sana mwenzako, alizungumza vile Damiani kwa sauti iliyokuwa na utani, japo ndio ilikuwa ni kweli kabisa kwamba yupo katika wakati mgumu kweli kweli. Hapo sasa mama Shukuru aligeuza uso wake na kumtazama Damiani sehemu ya mbele ya suruali. Aliona jinsi dudu ya Damiani ilivyokuwa imetuna kweli kweli na kushupaa, ilikuwa imenyanyua suruali kabisa, yeye akaishia kucheka kidogo. Jamani, pole Damiani, sasa kama natamani si uniambie tu, hata nikiondoka si utaendelea kuumia sasa, alizungumza vile mama Shukuru na huku alikuwa anajiinua na kumfuata Damiani. Nikwambie alafu iwaje sasa? Unataka wenyewe waniue mimi? Alizungumza vile Damiani na huku alikuwa anamtazama tu mama Shukuru ambaye huyo kiukweli alikuwa anatamani ashike na kubinamisha na kisha zamishe dudu yake pale pale, ambayo hii ilikuwa na ukame wa muda mrefu kweli kweli. Wenyewe kwani wameweka kufuli bwana? Hebu njoo bwana, kwa nini ufe na kiu wakati maji yapo? Alizungumza vile mama Shukuru na huku alikuwa anamshika mkono Damiani na kisha kumsogezea kitandani. Unataka kufanya kitu gani sasa mama Shukuru? Hauoni? Kabla hatajamaliza kuzungumza Damiani, mama Shukuru aliyekuwa anakaa kitandani akamuwahi pale pale. Itakuwa nini jamani Damiani? Mwenyewe kisima kimejaa maji kinahitaji kupunguzwa kidogo, alizungumza vile mama Shukuru na huku alikuwa anafungua zipu Damiani na kisha kuitoa dudu. Hapo mama Shukuru akajikuta akiwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli na kuishika ile dudu kwa kuibinya kidogo kama vile alikuwa anataka kujihakikisha kama ni ya kweli ama ilikuwa ni ya bandia. Jamani, alinong'ona vile tu mama Shukuru na huku alikuwa anaichezea chezea vile dudu washa ambayo hii alikuwa amejaza kwenye mkono wake, ambayo achana na msimamo wake kama tinga tinga linalobomoa nyumba. Lakini kilichomshtua zaidi mama Shukuru na kumtabasamulisha mama huyu ni ukubwa wa dudu hii ambayo ilikuwa imesimama kwa nguvu kweli kweli na ilikuwa inatazama juu kama vile mkonga wa wincha bandarini inayoshusha makontena. Jamani, umefanyaje mpaka imekuwa kubwa kama hivi Damian? Halafu inasimama vizuri kweli, alizungumza vile mama Shukuru na huku alikuwa anaendelea tu kuichezea dudu ile ambayo mara baada ya sekunde chache sasa akaisogeza mdomoni mwake na kulamba kichwa wazi kilichokuwa na kofia mbaya kama vile anajaribu kuonja ladha yake hivi. Hiyo sasa ilimshangaza kweli kweli na kumsisimua Damiani ambaye huyo kiukweli licha kusikia kwamba kuna watu wanalambalamba koni, lakini hakuzania kabisa kama anaweza kukutana na mwanamke ambaye anaweza kulamba kama vile. Mama Shukuru alifanya hivyo mara mbili na huku alikuwa anamtazama Damiani usoni na kumuona jinsi alivyokuwa anaanza kulegeza macho kwa kuhisi utamu. Sasa mama Shukuru ndio akadumbukiza kichwa chote cha muhogo ule mdomoni mwake na kuanza kukimung'unya kama pipi kali. Wakati mwingine alikuwa anajaribu kutumbukiza shina la muhogo huu ambalo pia ukubwa wake na upana wake ulimpatia tabu kidogo mdomoni mwake, lakini bado alijitahidi kunyonya kwa ufundi, na huko mara nyingine sasa alikuwa anamtazama Damiani usoni kuona kama kijana huyu alikuwa anavutiwa na kile ambacho alikuwa anamfanyia au la. Hapo sasa alimuona kijana wetu akiwa amefumba macho tu na huku alikuwa ameelekeza uso wake juu, mdomo ulikuwa wazi tu. Alikuwa anasikilizia jinsi dudu yake ilivyokuwa inamung'unywa mdomoni kama vile pipi na mama huyu mwenye ujuzi wake. Hata kuna muda Damiani alionekana kushindwa kabisa kuvumilia, akamshika mama Shukuru na kisha kumwinua, alafu akamgeuza na kumwinamisha pale pale. Hakuwa na haja ya kumfunua gauni lake fupi, maana tayari lilikuwa limejifunua lenyewe kutokana na ule mwinamio. Akaacha makalio wazi kabisa, na hapo Damiani akaishika dudu yake ambayo hii ilikuwa imeshalowana na mate ya mama Shukuru na kuisogeza kwenye kitumbua cha mama huyu ambaye sasa alikuwa anazidi kuachanisha miguu yake na kubinua kiuno chake. Alisababisha kitumbua chake kuonekana kwa wazi kabisa kwa nyuma kilivyokuwa kimeachama na kuloa chapa chapa kwa ute wote wa matamanio. Ilionyesha wazi kabisa kwamba bwana mkuu naye pia kisima chake kilikuwa kimejaa maji kweli kweli na kilikuwa kinahitaji kupunguzwa maji. Wapenzi hawa sasa walinyanduana kweli kweli. Kazi ilikuwa ni kubwa. Mama Shukuru alipata kile ambacho alikuwa ametarajia. Alikuwa amepewa mambo kisawasawa. Wakarudia mara kadhaa, na huko kila awamu ilikuwa ni kama vile walikuwa wanaanza upya hivi. Kuna wakati mama Shukuru sasa alianza kuhisi kwamba alikuwa analemewa na kile kibarua sasa.
Alijaribu kubadilisha kila mtindo ambao mingi ilikuwa ni migeni kabisa kwa Damiani, na lengo lilikuwa na kumsaidia tu Damiani amalize huu mzunguko wa nne haraka, lakini ndo kwanza ilikuwa ni kama anazidi kuamsha mashetani alikolala na kufukua kibubu cha wazungu. Kazi ilizidi kupamba moto kweli kweli. Wangoni wanaita bomba likweli moto. Ilifika muda sasa Mama Shukuru akawa amelala tu kama gogo, hakuweza hata kuzungusha tena kiuno chake. Alimwacha tu Damiani akate kiu yake mwenyewe, japo hakuacha kumsisitiza jambo. Baby kojoa, baby maliza, mwenzako kitumbua kinawaka moto. Tukutane katika sehemu ijayo.